Kaeni chini, eleweni that this kid is very innocent and work on a way of putting him or her in the picture, na pia msidistract the social upbringing yake. Wakiwa kule UK, venye aliland airport akatoa mshipi Kenya, sasa akamnyorosha, alikuwa ana revenge.
Nyorosha huko angemnyorosha.
Tuangalie mtu kama Ngugi wa Thiong'o, amekuwa na issues na system for a very long time mpaka katoroka.
Very long time mpaka katoroka.
You are watching Embakasi TV.
Welcome to another episode of Banja Embakasi TV. Tuko locked. Today mambo ni education. Tuko na mwalimu hapa.
Yes man, poa sana mzalendo.
Vipi mwalimu? Hebu tuelezee wewe ni nani?
Eh man, shukran sana.
My long time friend.
Nice, nice, nice. Viewers, naitwa Mwalimu Kutahi. Been teaching now for 12 years. Na natokea pande ya Embakasi huku, specifically hapa Embakasi Central. Ni kijana wa mtaa, nikapursue pale education. So basically matters education, matters hapo kwa children, mental health, parenting, hapo ndo nimekita mizizi kabisa. Asanteni sana Embakasi TV and I'm looking forward for a very informative discussion leo. Hapa tunataka kubanja kubanja kabisa. Yes man.
Habari ndio hiyo. Welcome to Embakasi TV, the voice of the community. Mwalimu, kwa mada ya leo naona we are transiting from 844 to CBC.
Yes man. Hey.
What's the reason for that? Kuna sababu gani ime drive hii kitu na nimeona government imechukulia very serious?
Nice sana mzalendo. Basically kwa education kuna time period fulani huwa inaenda curriculum inakuwa ni kidogo inakuwa ni I run na generation iko at place. So unapata for some time kuna ile ilikuwa, so kuna with advance of generation, advance of job opportunities na advance of social networking and whatever, so system inakuwa kidogo inakuwa imepitwa na wakati. So basically inakuwa ni after some time kunakuwa na hiyo shift, na hiyo shift huwa ni important sana because not only in Kenya but hata ukiangalia majuu hapa kule unapata kuwa kuna hiyo difference ya curriculum, na hii kitu wanga iko informed na curriculum designers na pia wanga wana liaise, wanapiga mpaka benchmarking na area zingine kama hii yetu ya Kenya tuli KICD, ile ilikuwa inaitwa KELB na KIE, so ikakaa ndio hiyo sasa, so inaitwa KICD, Kenya Institute of Curriculum Development.
KICD. Kenya Institute of Education.
So basically wanaangalia the needs of the society, wanaangalia by this time ni kitu gani society ina need for sana sana sana, alafu pia junior ni aje ataweza kusoma fiti na more flexible way, ambapo sasa inabidi tu run na hii curriculum ndio pia tu cheki cheki venye mambo itakuwa poa.
So it means lazima tu move na vile world ina move.
Lazima tu move na venye world ina move mzalendo.
Sisi tukianza, mimi nilifanya 844. Wakati tulikuwa 8 ikiingia, nakumbuka tulikuwa na mbeleni kulikuwa na art craft, watu wanajenga sijui nini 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 nini. So it means vitu zingine kama hizo zimekuwa obsolete.
Hazijakuwa obsolete. What happens after some kwa hii CBC zimerudi. Basically kwa hii CBC kuna art, craft and music. Art craft iko kando from grade wanafanya from 1 mpaka 6 wanafanya art and craft. Kuna pia music iko kando. Alafu sasa ukiingia 7 8 inaitwa performing art. So hazijatolewa. What happened? Wali realize that most of the education tulikuwa tumelean towards white collar jobs.
Yeah.
Na unajua with time hiyo market wanga ina flood. Kila mtu anataka kuwa daktari, anataka kuwa lawyer. Tunasahau manze, lazima tukalie viti zimejengwa na mtu. Ile bed lazima ule carpenter afanye mambo yake.
Lazima unyolewe, utengenezwe nywele.
Lazima unyolewe mzee. So ndio maana wakaleta hizo vitu, na sasa tukiongea mtu yako grade 4, 5, 6 anafanya art and craft, anafanya music, anafanya home science. So zile vitu za bar 4 pia wamezipackage fiti, wamezirudisha.
So ni vile mbeleni kila shule tulikuwa na woodwork workshop, tulikuwa na metal work workshop.
Yes man.
I think hizi workshops zinafaa kuchange because saa hizi, hapo nyuma tulikuwa tunatumia msumeno. Saa hizi na nikienda kwa workshop nakuta tu kuna kamashini kakukata.
Very true.
Kitambo mafundi walikuwa na vifua ndio upige randa, upige randa, eh?
Piga randa hapo mzee, ilikuwa ni zoezi.
Kama huna kifua huwezi, eh?
Kabisa jo.
Sasa na hizi changes hata tools na nini, are they incorporated in kwa hii system ya saizi?
Unfortunately so bado gia iko chini, gava haijazikimbiza poa, lakini nashukuru Mungu because kwa platform kama hizi sasa nataka hii kitu ipropel kabisa ifikie hata education system ijue venye mzalendo amesema hapa, there's need for that, and through this forum nataka tuirun kabisa, hata viewers na wakichekicheki waisukume sukume ifike pale wajue kuwa vitu zimechange.
Sasa tuko pale kwa kusukuma manual sana. Huyu mtu hata kama nitakuwa carpenter, kuna tools zimekam ambazo zitamsaidia ku achieve kitu anataka kufanya. Hata kama nitakuwa tailor pale kwa home science, kuna vitu zimekuwa modern. So nataka pia ifikie gava. Waangalie itakuwaje manze mwenye itafika hapo. Hiyo itakuwa kitu moja fiti sana. So as now tukiongea bado vitu bado system bado ni mpya, curriculum bado inakimbizwa kimbizwa, lakini unfortunately mpaka saa hii kuna place bado vitu hazijafika fiti, lakini ka high schools kibao walikuwa na hiyo kitu by now.
Ni kumove kando kidogo, ni kupeleka kwa Gen Z.
Yes bro. Aha.
Kuna kitu kwa shule inaitwa fasihi na literature.
Ehe.
Kuna set books, kuna hizi vitabu za fasihi. Most of these books, they are political leaning. Hizi ma set books ukiangalia hapo nyuma watu wamefanya vitabu fulani fulani, Kidagaa, ukikuja ukiangalia Tumbo Lisiloshiba, ukikuja ukiangalia Kusadikika, ukikuja kuangalia, yani ukiangalia there is some inaitwa gaje same, kuna some political enlightenment ndani yake. Ukidig deep, there's some politics in them. Can this be one of the reason ambayo imechangamsha Gen Z saizi kufanya what they are doing?
Partly yes. Mbona nasema partly yes? Because let's turudi mpaka nyuma before tuangalie mtu kama Ngugi wa Thiong'o. Amekuwa na issues na system for a very long time.
Very long time mpaka katoroka.
Mpaka katoroka. So kuna many authors ambao wamekuwa wakikimbizana na system, but not kwa matawi ama kwa billboards na whatever, but in writing. Na unasikia mtu anakwambia sanaa ni kioo cha jamii.
Sanaa ni kioo cha jamii.
Unaona? Hey, so inakuwa mtu amejua system, ukikuja na kifua kuna vile itakunyamazisha. So anadu nini? Anakam na writings. Na wanga ni idea fiti sana. Juu ule mjuni akipata ile kitabu venye anasoma na mzalendo utacheki through this one, generation wanga inakam na different mindset, different tactics na different approaches na environment venye na change.
Vile environment ina change. Yeah.
So sisi mabuda zetu wamekuwa akilianga tu, lakini so, system inatufinya, lakini pia wanaingizia. Sisi pia tukalialia, lakini kuna mahali tunafika tu tunapiga break. Hawa Gen Z wamecheki Asia, what happened? Bijaanza leo, kuna baka kuna city fulani ilikuwa occupied 2 years ago. Hey, pale pale Asia. So wanacheki, ah, nice. So what is happening Sri Lanka pale?
Yeah.
So wanaanza ku associate. Alafu sasa unajua kuna the world is a global village.
Yeah. Na technology.
So wanacheki haya na technology imecome in. So wanacheki, by the way, huyu msee kile na do tulisoma pale. Na tulisoma pale inakuwaje? Wale wasee walifanya hivi ndio ikakuwa hivi. So ana relate.
Ikakuwa.
Anacheki anaona system ya Iran venye inakuwa. Ile book walikuwa wamesema pia ala.
Can't you still relate it to hii constitution yetu ambayo imepatia children so much right? Mimi hata mtoto wangu saizi nikimshika nimtandike viboko, ana haki ya kwenda kuniripoti na nichukuliwe hatua. Initially when we were growing up, mtoto asipotandikwa viboko hata jirani anaweza kushika kutandike. Saizi ukishika mtoto wa jirani, you are in for it. Huoni hii nikaa pia inachangia?
Hiyo kitu ina impact big sana. Juu what happens na sisi Kenyans na Africans, we ape so much, tunakopi vitu sana. And mostly tunapata tumesha copy kitu, tumerun nayo mpaka imekuwa ni funny sana. Kuna boy fulani alikuwa ananipigia story akasema alikuwa anakaa UK. So venye aliland Kenya alikuwa na issue na mtoto wake sana bafu akiwa kule UK. Venye aliland airport akatoa mshipi Kenya, sasa akamnyorosha, alikuwa ana revenge.
Nyorosha huku angemnyorosha.
But again, our toi upbringing, parenting ni different. Hata their struggles na zetu ni different.
Different.
So what do I mean? There's more, kuna vile hawa they value communication na wana value pia kusikizwa sana. So unapata most of the time conflict zinatokea parent na mtoi ni ile lack of communication, lack of clear instructions. Una expect ule mtoi afanye kitu na hujamshow.
Hujamwambia.
Hey, so sahii modern parenting tuna advocate for kaa na mtoi mwambie, manze jo kijana, ni hivi na hivi na hivi na hii nyumba ni yangu na kuna time fulani bas ambie, ajue umenielewa, nimeelewa.
Hii masaa hufai kukaa nje. Ajue.
Sisi kenye tunadu nayo tuna live na trauma. Mimi mzae wangu alikuwa ni jamaa moja wa NYS, alikuwa ananipiga mbaya sana.
Mbaya, eh.
Nimesoma mpaka L1 primary. Alikuwa ananyosha mbaya sana. Sasa mimi naona hata mimi mtoto wangu nitaonesha ile mboko nilipitia, sasa hiyo ndio ilikuwa ilifanya ile nijenga.
Mbaya. Hii ndio ilifanya nikakuwa na adabu.
Hapana, hawa watoi wana they are different generation. Unapata? So different generation needs different approach. Na mimi imeniwakia sana because for the 12 years nimekuwa mwalimu, nimehandle different levels na nimegundua venye ile class nilikuwa nao last year but one si same na hii sasa niko na watoto wa grade 4. Wana ni challenge mbaya sana. Hata unasema tufanyeni hivi, atuchana tukifanya hivi si umanga, wana reason.
Let's go to parenting.
Nice.
You've touched on parenting.
True.
There's something we call, we don't call it poor parenting because there's nothing like poor parenting. But we have absent parents. Yeah? We've got other, kuna mambo ya single parents. Tuko na mambo ya parents ambao wako under drugs. They are abusive parents. Hii yote ina impact upbringing ya watoto na how children grow up mentally, kistrength na kila kitu.
Kabisa.
There's a issue hapa inanisumbuaga sana, issue ya single parents. Let's not focus on single parent, single mothers, because even if I'm a father without a mother, I'm a single parent.
Very true.
Let's focus on single mothers. Siku hizi with the advent of feminism, mwanamke anakuambia, "Ah, si lazima." Don't you see this imekuwa na impact very negative kwa community?
Imekuwa na impact very, very, very negative, na from my side as a teacher, hiyo naifeel kabisa kabisa, because truth be told, mtoi akona both parents, kuna kitu ana get huyu mwingine hana. Na most likely what happens, the way nimesema pale early, we copy so much through our exposure, tuna assume that whatever we see, whatever is being advocated by the West, by the other countries, tunaona ni kama ni kitu ya maana sana. Mbona nasema hivyo? Long time ago, during our parents' era, stories za divorce, stories za marriage issues zilikuwa, but walikuwa na issue ya kuweza kuzisort, right?
How to solve.
Unfortunately, in Africa by the late 70s, early 80s and 90s, kulikuwa na kitu ya girl child empowerment.
The girl child.
Ilikuwa ni kitu fiti sana by then walikuwa
Mambo ya Beijing, mambo nakumbuka Moi akisema, alikuwa anaitwa nani huyu minister Nyiva Mwendwa akienda Beijing.
Bas, bas. Ilikuwa ni idea fiti juu by that time madem walikuwa wako suppressed.
Walikuwa chini sana.
But sasa ikakaa ikarun sana mpaka boy child akafika mahali akaona ni balaa. Na unajua whatever happens na mind, mind ni powerful, that idea ikikuwa run for some time inakaa inakuwa ni true na inakaa inakuwa na impact mob sana.
Inakuwa true.
What happens, hiyo issue wanga ina come back nyuma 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 mpaka how when you meet someone, venye unapiga naye story ile time ya courting na nini na nini na nini, kuna vitu unafaa una pick na ule msee. So ukipata kama kuna hizo zinaitwa red flags, kama hujazipick fiti, then you get in a marriage alafu mpate mtoi, then kuna so much conflict, na kama una ile wisdom ya kuhandle ile conflict, unapata mna part ways. Na kwa marriage unajua kila mtu anakaa na skeleton zake. So unless kama mtu atakuwa open na muongee, communication is very key, muongee, muagree. Sasa ikishafanyika the unfortunate one, kama mmesha part ways kabisa, ikikuwa mbaya kabisa, what happens is this, eh? Hata naweza advise pia the viewers, kaeni chini, eleweni that this kid is very innocent and work on a way of putting him or her in the picture, na pia msidistract the social upbringing yake, juu huyu mtoi ako very innocent. So when you come with your own things from the other side, huyu amekuja na zake, then zikiclash, then automatically mtoi ana lose na inainterfere na psychology yake, sociology yake na the whole upbringing.
Nimekuja nikaona kwamba hii women empowerment, that is my observation, I might be wrong, na hii women empowerment unakuta tuseme mwanamke akiwa in a position anaweza lipa nyumba, anaweza nunua chakula, anaweza invest most of the time, hata most of the time ana haja ya kuwa na mwanaume, but huyu mtoto wake ambaye hao watoto wake ambao ana bring anawapamper so much ili ile picture ya mwanaume haiko kwa nyumba aifiche. Huyu mtoto anataka nini? Anataka viatu mpya, anakuja nazo. Si kama wakati wetu ulikuwa unataka kitu, mzazi anakuambia, baba anakuambia, "Hey, si saa hizi." Kitambo mimi nilikuwa naingia kwa hao redio, father alikuwa amesema redio isifunguliwe kabla 6, na nimeingia kwa nyumba saa 7, naogopa kufungua redio na hayuko. Juu unajua alisema itafunguliwa 6, na 6 most of the time ndio time yake ya kuingia ndio aweke KBC. Unaona? Saa hizi unaingia kwa mtu, mtoto amekata, mnataka kuona news, mtoto amekatalia cartoon. Na mama anasema, "Eh, si unajua tu mtoto atalia, wachana na yeye." Impact yake in future, huyu mtoto akiwa mtu mzima na amedekezwa hivyo, impact yake kwa society inakuwaje?
Number one, huyu mtoi akigrow, at some point atatafuta kitu ya kumkeep solace. I'm talking about drug and substance abuse. Number two, life pale kwa hao na huku nje is very different. It is the prayer of every parent to bring up a very happy child, and in this what tunaenda miss juu kuna zile vitu mtoi anafaa apitie, but.
Unapata uko very cautious na mtoi wako, hata akicheza nje uko tu rada, asiumie. Mtoi ametaka kitu fulani, unaona ukimnyima atalia, unassume akilia nimemkosea. But unajua in growing up, ukiangalia sisi tukigrow up, ilikuwa hata unagongwa kurudi kulilia mother na kuuliza umegongwa, na umegongwa na rafiki yako, na unalia, kuja nikuoneshe, kuja nikuambie pole, anakunyorosha kuonyesha, because alikuwa anajua life I come even on a silver platter, unajua si easy.
Anakuongeza kiboko ingine.
So at the long run unapata the more unampamper, unfortunately when things go south, sasa ule mtu amekaa na anaona ni kama hii world is not the way ilikuwa pale mtaani. Na shida ya hii kitu haiendangi mbali, inarudingi mpaka ina interfere na the parents tena. Huyu mtu sana na mother yake, hata pia ulinitupisha mbao. Huyu mtu pia na yeye sasa amekama anapata ai ai ai, kumbe huko nje watu wamezei.
So we are bringing up watoto weak.
Au very weak.
Unakuta mtoto anaweza shinda na simu the whole day, games akicheza. Yani mind yake iko na yani anajaribu kuficha ile huzuni yake.
Iko hapo.
Well, let's talk about mental health.
Nice, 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 nice. Hiyo kitu inakuwa ni very, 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 very broad because impact yake huwa ina surface, ina surpass every other thing.
Mzalendo, 4 minutes. Uniangalie.
Impact yake ina surface all other things because once a child ako mental, unajua tukisema mental health lazima to define is a state of being fit mentally, physically na hata socially, because mental health inago mpaka mimi na wewe, how are we relating? Very true, unacheki. But sasa when you see unaisuppress kidogo na kuna some things that within the environment una expose mtoi. Number one, unapata niko na issue zangu na mama, then watoi wanapitia zile issues na mimi tumequarrel, alafu kuna vile natolea kwake, so yeye akigrow anaonanga mtu atakiwa na issue asiseme, ama dem anafaa tu apigwangwe, asila apigwangwe tu.
Nasema wapigangwe.
So unachiki ina interfere nayo sana na unapata inakuja inakuwa ni very very broad. Nikiwa kole, one of my professor, Mr. Mwaura, aliniambia ukiingia class kama mwalimu upate kuna mtoto akiingia class ana hug wengine ama anawasalimia, inamaanisha mahali ametoka happiness.
Kuna ka happiness, happiness.
Ukiwa na mtoto kila saa ni wavurugu, alipiga huyu, break time amepiga ule, it means pia mahali ametoka wangu wana reflect exact what they wameona.
Mali ametoka. It is the reflection ya nyumba mali ametoka.
Na hiyo shida ni kwamba ni mzazi ako na trauma, hajaheal ile trauma fulani.
Aja hii.
Umetoka na shughuli, pressure zako za job, wachana nazo job mazi. Ukiingia mtaani those kids hata wajui story za pressure yako, tulia.
Be a different person. Let's talk about happiness. Kwa youths, hii generation iko ya youths, they believe that kukuwa na pesa brings happiness. They buy happiness. Nikisikia nina ma stress zangu, naenda kubuy mzinga, I'm buying happiness. Nikiwa na stress zangu na buy matire zangu. Naenda mahali mafore napiga matire zangu. Nikiwa na stress zangu najidunga shindano, natumia drugs. That's the only way wanajua ya ku find happiness. Can we have another way ya kusaidia hii generation ili wajue the real way ya kupata happiness?
Viewers, be very keen on these three things: what you watch, what you listen to, and what you read. Why am I saying that? Unachiki, most of the time tukiwatch movies, tukiwatch songs, ile lifestyle ya wale watu ndio tunaona, ah, hii ndio success, hii ndio success na hii ndio life.
Hiyo ndio maisha, hiyo ndio success, hiyo ndio kila kitu.
Inakam na mind wanga ni very powerful, ina absorb, inaanza kureplay, inaanza kureplay. That's why hata mi napata nafanya job ya 12K per month, lakini nataka nikomboe gari weekend nipige nao rao, nionekane bas.
Upige nao raundi uonekane, you want kufurahisha watu wengine, sio wewe.
So tume misplace happiness yetu, we are not making ourselves happy. Tunaangalia ni nini
How people will see us.
perception yako kwako na ni wrong.
Perception, eh.
So mtu, happiness is a self, una build from inside mwenyewe. So kitu naweza ambia tu watu, try we mwenyewe, balance mambo yako, make yourself comfortable and understand, jikubali, accept situation venye iko. Number two, jua hata kama una leo, kesho inakam. So jitoe kwa hiyo maneno ya kufurahisha watu, then relax, kubali venye uko sahi, then utapata polepole things zinago poa. Najua ni kitu hard, hata mimi nime struggle now for some time, but again, once you start clearing your mindset pole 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 pole, things zina fall in place. So ni wewe tu ujikubali, then know that you are in this alone. Achana na watu, because hiyo conversation ya 1 minute, hiyo smile ya 2 minutes, ukirudi kejani unarudi peke yako. So ni wewe uko tu at your best of your best.
You are watching Embakasi TV Banja Show. Asante sana mwalimu, asante sana mwalimu, tumelearn a lot.
Shukran sana Mzalendo, asante sana, asante sana bro, nafurahia manzee, ya nafurahia sana sana sana.
Next time pia tutakukaribisha.